Kioo kimekuwa na nafasi kubwa katika ulimwengu wa kiroho na uchawi kwa karne nyingi, kikiwa na maajabu, matumizi na siri za kipekee. Hapa nitakufafanulia kwa kina. Tuanze kuangazia maajabu ya kioo katika ulimwengu wa kiroho. Kioo kinaaminika kuwa ni chombo kinachoakisi sio tu sura ya mtu, bali pia hali ya ndani kama nafsi au roho. Watu wengi hutumia vioo katika tafakari za kiroho ili kupata majibu zaidi au kuunganishwa na nafsi zao za ndani. Watu wengi hutumia vioo katika tafakari za kiroho ili kujitambua zaidi au kuunganishwa na nafsi zao za ndani. Kioo huchukuliwa kuwa mlango unaowezesha kuunganishwa na ulimwengu wa roho au viumbe vya kiroho. Kioo katika uchawi. Uchawi wa kutazama ama scrying. Kioo kinatumika kutazama au kuona maono ya baadaye au ya zamani au mambo yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Katika baadhi ya tamaduni, vioo hutumiwa kurudisha nyuma nguvu hasi au uchawi mbaya. Wataalamu wa uchawi mara nyingine hutumia vioo kunasa au kuimarisha nguvu za kiroho au uchawi. Siri za kioo. Kioo kinaweza kuhifadhi au kupitisha nguvu za kiroho, iwe ni chanya au hasi. Vioo vimekuwa vikihusishwa na kuingilia au kuunganishwa na vipimo vingine vya kiroho. Kioo kinaweza kuwa kivutio cha nguvu za kiroho kutoka kwa mazingira. Faida za kioo. Kutumia kioo katika tafakari kunaweza kusaidia mtu kupata utulivu wa akili na uelewa wa nafsi. Vioo vinaweza kuwekwa nyumbani kama kinga ya nguvu hasi, hasa katika imani fulani. Vioo vinaweza kufichua nia mbaya za mtu. Hasara za kioo. Ikiwa kioo hakijashughulikiwa ipasavyo, kinaweza kunasa au kurudisha nguvu hasi. Matumizi mabaya ya vioo, hasa katika uchawi au tafakari zisizo salama, yanaweza kufungua njia kwa viumbe au nguvu zisizohitajika. Kwa watu wasio na uzoefu, kuangalia kioo kwa muda mrefu kunaweza kusababisha hofu au mkanganyiko wa akili. Jinsi ya kujilinda na kioo. Hakikisha kioo kinatumika kwa malengo chanya na salama. Safisha kioo mara kwa mara kwa njia za kiroho, kama vile kutumia chumvi au moshi wa mimea takatifu. Katika baadhi ya mila, kioo kinachoangalia kitanda kinaweza kuvuruga usingizi au kukaribisha nguvu hasi. Tumia kioo kwa muda mfupi unapofanya tafakari au mazoezi ya kiroho ili kuepuka kuvutwa sana na maono yasiyodhibitika. Madhara ya kioo katika maisha ya mwanadamu. Kwa watu wanaoamini sana katika nguvu za kioo, kinaweza kuchangia hofu au hofu zisizo na msingi. Matumizi mabaya ya vioo yanaweza kusababisha matatizo ya kisaikolojia, hasa kwa wale walionyeti. Kioo kinaweza kukosa usawa wa nguvu ikiwa kitatumika vibaya, na hivyo kuathiri mazingira au mtu binafsi. Kioo ni chombo cha nguvu kinachohitaji heshima na uelewa wa kina. Matumizi salama yenye hekima yanaweza kuleta manufaa makubwa, wakati matumizi mabaya yanaweza kusababisha madhara.